Ebana, klabu ya Yanga right now ndo klabu ambayo haitaki utani na inataka kurudisha heshima yake ambayo ilipoteza kwa misimu kadhaa iliweza kupita hapo nyuma kidogo kutokana na hali ya ukata na mambo mengine kama hayo, lakini kwa sasa hivi wanataka kurejesha furaha yao, heshima yao katika jina hilo kubwa la Young Africans. Sasa kivipi? Hii hapa ninaweza kusema ni exclusive na unasikia live kabisa kutokea Mpira Kwanza, ambapo unaambiwa kwamba jembe jipya mbadala wa Molinga la tua Yanga launganisha safari huko Zanzibar. Kama ambavyo tunajua kwa muda huu na wakati huu, basi kuna mashindano na mitanange inaendelea kule visiwa vya Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Huyu hapa anaitwa Owe Bonganya Nyota kutoka klabu ya TP Mazembe ya DR Congo, amewasili nchini Bongo kufanya mazungumzo na Yanga, kumfanya nao mazungumzo ya awali kabisa. Inaelezwa kuwa atakuwa mbadala wa David Molinga ambaye huenda akaachwa kwenye dirisha dogo hili hapa la usajili linaloenda kufungwa siku chache kutoka sasa. Yanga kwa sasa ipo kwenye maboresho ya kikosi chao, ambapo kwenye dirisha dogo imewasajili wachezaji wapya watano ikiwa ni pamoja na Haruna Niyonzima, Ditram Nchimbi, Adeyum Saleh, Tarik Sefu na Yikpe. Nyota huyo ameambatana na meneja wake Mutuale Nestore Sangule. Amepokelewa na Angry Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji JSM, ambapo moja kwa moja ataungana na kikosi kilichopo Zanzibar kitakachoshiriki kombe la Mapinduzi ambalo limeanza kutimua vumbi siku hii hapa ya leo. Sasa ukitaka kujua kwamba endapo atasajiliwa mchezaji huyu kutokea pale TP Mazembe, inasadikika atachukua nafasi ya Molinga ama hatosajiliwa. Cha muhimu unachotakiwa kufanya ni kuwa karibu na sisi Mpira Kwanza ili kujua kwamba atasajiliwa rasmi ama vipi, lakini mpaka ametua nchini basi asilimia kubwa atasalia ndani ya kikosi cha Simba cha Yanga, kwa kuwa basi wenyewe Yanga wanataka kumwacha David Molinga kwenye dirisha hili dogo la usajili linaloenda kufungwa Januari 15, ikiwa ni siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Mimi niseme tuendelea kutufuatilia. Mimi hapa ni Sports Lady Reika Vision, niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kwa karibu na sisi kwa mwendelezo wa habari tofauti tofauti.